Yaani asubuhi na mapema nikiwa nawaletea kitabu cha OEDIPUS the King ambacho kimeandikwa na Sophocles kikiwa na character wafuatao ambaye ni OEDIPUS, Priest, Creon, Chorus, Boy, Tiresias, Messenger First, Second Messenger, Jocasta, Antigonus, Ismene, Servant and Attendants. Hawa ni character ambao wameweza kuonekana katika kitabu cha OEDIPUS the King. Moja kwa moja ngoja tuungane na OEDIPUS the King ambaye alikuwa ni King of Thebes, kuna priest ambaye ni High Priest of Thebes, kuna Creon ambaye ni OEDIPUS brother in law, kuna Chorus ambaye ni Theban Elder, kuna boy ambaye ni attendant Tiresias, kuna Tiresias ambaye ni unheralded blind prophet, messenger ambaye ni herald man, kuna second messenger ambaye ni servant of OEDIPUS, kuna Jocasta ambaye ni wife of OEDIPUS and before alikuwa ni wife of Louises King. Antigonus tunaona ni kwamba ni first daughter of OEDIPUS and Jocasta. Kuna daughter of OEDIPUS ambao ni Ismene, kuna na servant ambao walikuwa ni OEDIPUS and Jocasta servant. Katika hawa wahusika wameweza kucheza katika tabia mbalimbali kutokana na Sophocles alivyoweza kuwapatia uhusika wao kuvaa. Moja kwa moja hii inavyoonekana kwamba ni pale inapoanzia story kwamba baada ya King Louis kuwa amempata mtoto ambaye alikuwa anaitwa OEDIPUS, before alikuwa hajapewa jina, lakini kuwepo mchunga ng'ombe akawa ameamua kupewa huyo mtoto aweze kwenda kumtupa, lakini kutokana na kale ka ukarimu ka mchunga ng'ombe akawa ameamua kumpeleka huyo kijana akaenda kukaa naye au kuishi naye, akawa amempatia jina la OEDIPUS akiwa na maisha ni mtu mwenye nguvu. Moja kwa moja katika hiyo story huyo OEDIPUS kwa palikuwa panaitwa Thebes, lakini alipopelekwa palikuwa panaitwa Korinto, mtaa wa Korinto. Huko alikoenda kupelekwa kijana alikuwa kwa ukarimu sana na kuweza kuwa kijana mwenye nguvu kweli, kutokana na jina alilopewa OEDIPUS, akawa ameishi pale. Sasa ikatokea servant wa king kule Korinto akawa amemwambia, wewe sio kijana wa katika falme hii na utaweza kumuua baba yako na kumuua mama yako, ili uweza kumfanya King OEDIPUS, mfalme mdogo OEDIPUS, aweze kuwaza sana namna ya kufanya. Kamuuliza, vipi, kwani mimi sio mtoto wa mfalme? Kwa hiyo akasema imeisha hivyo, kwa hiyo lazima utakuja kumuoa babako na kumuoa mama yako. Kwa hiyo OEDIPUS kuepusha swala hilo akaamua aende mbali sana, aweze kuishi peke yake ili achane na kuja kumuua babake na kumuua mama yake. Na kutokana na story inavyoendelea ile katika pitapita yake kwenye misitu minene na misitu kadha wa kadha, aliweza kukutana na watu watano. Hao watu watano ni nani? Hebu tuende mbele, tusonge mbele. Hebu nipisheni. We ni nani? Hebu nipisheni. Katika kubishana bishana, kutokana na OEDIPUS kuwa ni mtu mwenye nguvu sana, aliweza kuwakamata na kuanza kuwapiga. Aliwapiga kweli mpaka akawaua. Mmoja akawa amekimbia, ambaye alikuwa anaitwa First Messenger, akawa amekimbia na alikimbilia ng'ambo sana. Da! Na kutokana na kukimbilia mbali sana, OEDIPUS akawa ameua watu wao. Kumbe ndio alikuwa anamuua babake ambaye alikuwa anaitwa King Ulysses. Da! Na kama kawaida inaendelea, ikatokea kwamba kuna mji mmoja wa Thebes, kuna Sphinx ambaye anaua watu ukishindwa kitendawili, kwa sababu alikuwa anauliza vitendawili vigumu sana. Kwa hiyo ukishindwa pale lazima uwawe. Sasa kutokana legend au mafia wa OEDIPUS akaamua kuwatembelea hao, akijiamini kwamba bora hata nife kwa sababu nitakuwa nimeepusha kumuua mama yangu na kumuua baba yangu, kwa hiyo nitakuwa sina hasara nikifa. Da! OEDIPUS akawa anaenda, akafika pale akutana na Sphinx. Sphinx akamuuliza swali kwamba what walks in four legs in the morning and two legs in noon and three legs in the evening. Actually moja kwa moja OEDIPUS alifikiria kwa makini sana, akamwambia ni human being, kwa sababu tukiwa wadogo tunatembea kwa miguu na mikono miwili, tukifika kwenye utu uzima kidogo tukikuwa tunatembea kwa miguu miwili, alafu tukizeeka tunatembea kwa miguu miwili na tukisaidiwa na fimbo. Sphinx baada ya kuona hiyo aibu, maana alijua kwamba hicho kitendawili ni kigumu na hakuna mtu wa kujibu, aliamua kujiua. Kujiua na kutokana kwamba OEDIPUS ndiye ameshakuwa mfalme, lazima amuoe Jocasta, ambaye Jocasta alikuwa ni mke wa mfalme Luises ambaye alifariki na alikuwa tayari ni widow au mjane. Kwa hiyo OEDIPUS aliamua kumuoa na kadha wa kadha kwenye kumuoa waliweza kupata watoto wawili ambao alikuwa anaitwa Antigone and Ismene.
Wanna be faithful, but
Hapo kuna tribalism kwa utawakuta Korinto, kuna Thebes, kuna Theban, kuna Suizes. Yote ni makabila ambayo yalikuwa yanapatikana katika sehemu hiyo ambao wewe ya kitabu kime become settled. Kuna Kilihoni. Inaonekana OEDIPUS anasema, hey you my brother in law, just go and searching what happened up to reasons become killed. Na and go to search to the oracle gods and ask to them what have been exist, why this happening, why this occur, what are this going on. Kiloni moja kwa moja kwa kutii wajibu na wasia wa kijana ambaye ni OEDIPUS mfalme sasa hivi kwa sasa, akaamua kwenda kusearch hizo issue, na alivyoenda moja kwa moja alienda kwa mfalme, kwa mtu alikuwa anaitwa Tiresias, a blind prophet and holy blind prophet. Akaenda moja kwa moja kumsearch mpaka kule. Mle mle kunakutana na maneno kama blood ambayo ina means victory. Sphinx songs unaweza ukaenda kusoma katika kitabu moja kwa moja kinaitwa Enigmatic Song, Enigmatic Song ambayo inasema kwamba shaded the light on the darkness, shaded the light on the darkness. Demonstration of Theban pale ndo walikuwa wanafanya, kwa sababu kutokana na majanga yaliyokuwa yanazidi kutokea baada ya mfalme kuwa ameuawa. Kwa hiyo zikawa zimeenda moja kwa moja kusearch. Kuna watu wanaitwa Chorus of Theban Elders. Hawa ni Thebes from Golden Python. Immortal voice pale tunaisikia ikiwa inatoka pale. They just asking you what have this asking? They just ask what has this occur in this Thebes, ili tuweze kupata jibu na namna ya kuishi. Akasema chorus akiwa anaongezea kwamba the Athena of immortal and daughter of Zeus and the sister of immortal glorious fond Phobos. Crack. Katika chorus ukiwa unaangalia alivyokuwa akiongea tunapata maneno kama similes. Kuna like bird faster than fire which no one can resist. Like birds faster than fire which no one can resist. Hii inamaanisha simile ambayo tukiangalia kwenye simile kwamba ni conjunction of word or conduct of the similar word by using conjunction. Kwa utakuwa unatumia neno like pale, like bird faster than fire. Kuna metaphor ambayo ilikuwa inazungumzwa kwamba Lycian Hills, the song of Labudcaster, order of Rivoro at the horror to me. Hizo tunaweza ukazipata katika kitabu cha OEDIPUS the King. Moja kwa moja kuna unknown person do the such kind of crimes in killing, kwamba kuna mtu ambaye ni unknown anafanya mauaji kwa watu na hajulikani huyu ndiye mtu ni nani. Walikuwa wanazidi kuuliza miungu yao pale ya priests. Na kutokana na Cleon kuwa ametumwa aliuzidi kuchelewa na kuchelewa. Kuna akaamua kwenda OEDIPUS mwenyewe moja kwa moja mpaka na kumsearch mtu ambaye anaitwa Tiresias.
Why am I mad?
Ya, ni kweli sana.
I don't get
Tupate mapumziko mafupi.
time you give me
Na story ilikuwa kama ifuatavyo. OEDIPUS,
it again.
we bend our knee to you, we bend our knee to you.
And now I regret it.
You are ignorant.
Seems like every time I get the lose my
Tiresias akamjibu tena, akajibiwa na OEDIPUS,
and I get
betray and destroy the city.
lost in you.
Hapo kuna simu inatokea pale akiwa anauliza OEDIPUS bado, why do you finally question like me like this? Aliweza kuongea Tiresias, why do you finally question me like this? Kuna repetition pale aliongea OEDIPUS, you must digressive of the graceful men. Hii inaonyesha repetition kwamba digressive. You moved something made stone to land. You moved something made stone to land. Pale tunaona personification ikiwa inatumika akiwa anazungumza Tiresias kwamba you are finding fault with me by Tiresias. You are finding fault
With me, maana yake kwamba binadamu anaweza kaa na nyufa kweli, tunaamini hicho. Kwa maana yake na nyufa imepewa position au nafasi ya ku stand kama human being. Kuna simile, shameful word like this, shameful word like this, akiwa anazidi kuongea Tiresias, na OEDIPUS anamjibu, do you really think you can just speak out, you can just speak this word and still unpunished? Hapa tunaona kwamba the power of power, use of power to do something. OEDIPUS, endless darkness of the night. Simile, I was born like this, I was born like this. Huyo zote maneno alikuwa anaongea na OEDIPUS. Na actually moja kwa moja Tiresias kutokana kuwa amenyoa king'ang'anizi OEDIPUS kutaka kujua ukweli uliopo, na Tiresias alimjibu kama ifuatavyo: wewe ilitabiriwa kabla utakuja kumuoa mama yako na kumuoa baba yako. Ndio jibu alilopewa. Yeah. Kuna Cathelion pale tunaona kwamba the sacred mountain outside of the Thebes. Tukiangalia katika symbols kuna stick ambayo inaweza ikastand kama Herdas and revolution. Kuna Furies ambao ni goddess blood revenge. Kuna Cleon ana become betrayal. Na OEDIPUS anamwambia, you have the trick or technique, you are just lying halves because you and Cleon, Tiresias and Cleon, you are just betray the cities by saying untrue things to our Theban society. Sophocles anazidi kuendelea katika kitabu ambapo tukizungumzia kidogo characteristics za OEDIPUS au character and characterization, tunamuona OEDIPUS the king of Thebes, brother-in-law Cleon, sent brother-in-law to Apollo and goddess Prophets. He was a father of a daughter, have two daughters, is a husband of Jocasta and the coming comes whites, and is the one who killing Louises, and he married Hamaza, and he also he become taught his eyes. Kuna Louises ambao ilikuwa ni former king and he become killed by OEDIPUS, and he was a son, he was a father of OEDIPUS. Kuna Tiresias, he refused to give the answer to OEDIPUS. He becomes threats and become out of the house of OEDIPUS. Inform OEDIPUS that OEDIPUS himself killed Louises and he will kill a father and sleep with her mother, his mother. OEDIPUS marries Jocasta, Louises' wife or his own mother. Tuendelea bado and free will and to wisdom of knowledge. Tiresias. Tukiona plot kama kawaida, plot tunasema kwamba ni flow of sequence and events ambazo zinakuwa ni literary work ambazo writer anaweza akaziandaa. Mfano kama Sophocles aliandaa kuna plot akiandaa introduction ambapo OEDIPUS, Cleon and the children ambao ni Antigone and Ismael, kuna chorus, kuna Tiresias, kuna wakina wengi kama wakina Priest, wote walikuwa ni katika introduction. Kuna rising action ambao ni OEDIPUS and Tiresias, Messenger, Jocasta, Sifed, Louises and Mada, ambao tukiangalia OEDIPUS pale ana lize kupata ukweli uliopo, nani aliyemuua mfalme, and but he doesn't know that he is a man who killed the King Louis with his own hand. Na tunamwona Tiresias anakataa kumjibu kweli mpaka anakuwa mbiu kwamba you are betray the city and destroy it. Kuna messenger ambaye alienda kupeleka taarifa kwamba mfalme aliuawa na unknown person and become sent along the Thebes. Kuna Jocasta ambaye anaonekana kwamba anapinga miungu, mambo ya priest. Huyu Jocasta ambaye alikuwa ni mke wa Louis and later akaja kuolewa na OEDIPUS ambaye ni mwanaye, ila yeye alikuwa hajui kama ni mwanaye, na tayari wameshapata watoto wawili wa kike ambao ni Antigone and Ismael. Kuna Louis ambaye alikuwa tayari ameshauawa. Kuna climax, tunaonekana kwamba climax tunasema ni position ambao where the conflict have been coming to the top and the solution it is very high needed to be resolved in literal work. Inaonekana kwamba ni OEDIPUS ana sent out To Tiresias baada ya kukataa kumwambia ukweli na kumwambia kwamba you can't speak the shame word in front of me and still unpunished. Na Tiresias anaamua kutoka nje, lakini amwambia kwamba will kill his your father and sleep with your mother. And following action, inaonekana kwamba Jocasta and OEDIPUS realize have committing incest, kwamba following action, baada ya majanga yote kuwa yanapita pita, majanga yote yameshapita pita, inaonekana kwamba huyu mtu anaamua kujicommit suicide, Jocasta kuepusha ile aibu kwa sababu amelala na mtoto wake, na inavyoonekana kwamba OEDIPUS naye aliamua kujichoma macho pale, kujitoboa kama blind, kwa sababu ya kujua ukweli kwamba yeye ndo amemuoa mama yake na ameshamuoa babake. Resolution inaonekana kwamba OEDIPUS looks is grateful and not but not son. Hii inaonekana kwamba resolution ni kwamba baada ya kujitoboa macho akaamua kwenda mbali sana, na kwamba alikuja kuambiwa kwamba unatakiwa kwenda kurudi kule kwenye Corinto families uende kuwa mfalme, lakini kutokana kwa ameshakuwa blind alikataa na kwenda sehemu ya mbali, na huko alikoelekea aliweza kufa. Na Jocasta tayari alishajicommit suicide moja kwa moja. Because of son have been already put off in daughters, alimwambia Cleon kwamba you just know, just take care to my daughters and not your son. Cleon akamuuliza why? Akasema your son have been growing up than my daughters. Alafu akago away from Thebes. Cleon and honest loyal man. Tiresias was a wise man and Jocasta doesn't not believe on the prophecy and the Holocaust Apollo. Jocasta, sister of Cleon, what you want to inform me here? OEDIPUS want you to die in justice of the use of Greek text in 622 mpaka 626. Dhamira tunazikuta pale, kuna tribalism, kuna overconfidence, kuna arrogance, kuna classes, social crimes, killing, kuna superstitious belief, kuna na maneno mengine kama tukiangalia katika family kills, kuna kills kama yote humo watu wameuawa vya kutosha. Of course katika hiki kitabu kinakuweza kufanya na kujua maneno ya vitu vilivyo exist ndani ya Thebans family. Moja kwa moja ulikuwa na mwandaji ni innovation product kutoka pande za Zimbia TZ. Nikiwa najaribu kuelezea kiufupi na kiundani zaidi kitabu cha OEDIPUS the King kilivyoweza ku become portrayed by Sophocles and in order ku liberate the society. Tukiungana message kama kawaida tunasema kwamba some overconfidence can some become unsuccessful. Kuna arrogance classes, the things which are very none and bad things in the society to be existing. But lakini tunaweza tukaungana katika tena the best solution is not to kill coming swine or to kill yourself or to run away. Just to solve the problem, then you can getting the possible answers. You see that OEDIPUS have been become blind, but there is the one people become sent from the king of Corinth to inform that OEDIPUS, you have been invited to become a king of Corinth, but you have been already become already 20s his eyes and he already become a blind. Also, this is not a possible answer that to killing yourself is a possible answer or solution. Just find the better and best way which can be better to be brought to the blessed to bless better. Bado moja kwa moja tukishaendelea kwamba tukifika pale, ni kweli katika kitabu hiki kimekuwa na language use nyingi sana, tumeweza kuziona humo, kama nimeweza kuzitaja kiundani undani, nimejaribu kuzigusia gusia. Kuna rhetorical question, kuna simile, kuna metaphor, kuna personification, kuna symbolism. Lakini kama hivyo kwenye kitabu hiki ukiweza kukisoma lazima uweze kujua na mambo kadha wa kadha. Kuna na maswali yanaweza akawa yanaulizwa,
Ani hadi ofisini.
kuna maswali yanaweza akawa yanaulizwa, unaweza kuulizwa kwamba why Tiresias calls that OEDIPUS you are blind. Moja kwa moja utaenda kuulizia zile sifa za kuingizia sifa za OEDIPUS, alifanya nini mpaka kuitwa blind, but ni mtu ambaye alikuwa anaona before.
Kwa hiyo moja kwa moja ulikuwa na mtangazaji wenu ambaye ni kuwa na hitwa Innovation Product from Broko namba 3 pale 626. Unaweza ukanipata live au save. Ingia, namba yangu ni 0717952430. Unaweza ukanipata YouTube kwa jina la Novatus Leonard. Niko live kule, unaweza ukakipata kitabu hiki video yake moja kwa moja YouTube, ukadownload na kucheki mambo yalivyo exist. Hii ni audio kidogo ambayo nimeweza kuileta katika mambo nikiwa ni very morning and nice days for you. Let me wish a good punctuality and listening for the light and the bite of the goods of the stories. Inaweza ikatusaidia katika kusimplify katika usomaji, maana watu wengine katika usomaji wetu unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo tukipata kidogo analysis na introduction ya vitabu kama ilivyokuwa inaandaliwa na msikilizaji wenu Innovation, ikiwa nimetafasiri kitabu cha The Sophocles OEDIPUS the King, nikiwa ndani ya The Beat of the Big Tune. Moja kwa moja utaingia pale ndani ukipata hicho kitabu babri, kitu kama hivyo. Ingia YouTube utakuta hadi video moja kwa moja. Ni mimi nimejaribu kukitoa katika audio kidogo niweze kuwasikilizishia wasikilizaji wangu. Ni moja kwa moja nikiwa ndani pale utapata wana group members ambao kidogo wamesaidia katika kukipata kitabu kile na story ilivyo kiumakini makini. Alikuwepo Brokenes ambao ni sasa hivi ni graduate of masters, ambaye ni moja kwa moja ni mtu wangu wa nguvu na mtu wangu wa kazi ambaye ananisupport moja kwa moja katika kufikisha ujumbe huu wa kitabu cha OEDIPUS the King. Kuna mwingine anaitwa Promise, naye ni graduate of degree. Wote hawa ni watu supporters wangu. Kuna mwingine anaitwa Ismail ambaye yeye ni graduate of PhD, ni mtu mwenye PhD yake, watu wenye PH ndogo pale. Wao wote ni supporters wangu katika kukifikisha kitabu kwenu hiki hapa, story ndogo na fupi yenye maana, yenye romantic stories na nini. Kwa hiyo unaweza ukakiingia kiundani zaidi ukawa na collaborate mambo kama hayo. Na kuna wadhamini wangu kama Jerry moja kwa moja, kuna Chavara, au ni wadhamini wangu wadogo wadogo walioweza kunisupport mpaka kuona na kitoa ki audio cha kitabu hiki na video moja kwa moja. Hawa ni watu wangu wa nguvu, hawezi kunitupa mkono na nisiwezi kuwasahau. Na moja kwa moja kitabu hiki kitakuwa save. Baada ya kinakuja kitabu kingine, story yake kidogo fupi, ambayo ni analysis ya kitu kinaitwa Things Fall Apart. Tukutane na katika next week moja kwa moja. Kabla tuingie kwenye mtihani, kitabu kitakuwa kipo save and live katika story moja kwa moja, unipate live hivyo. Naachia usukani katika stage yangu nikiwa ndani ya Broko 3 room 626. Ukiweza kuvitaka vitabu zaidi na zaidi, njoo nikute pale. Kuna unaweza ukaingia ukasubscribe katika YouTube moja ya Mr. anajiita Kenneth Kenny Boy ambaye ameandaa vitabu kadha wa kadha. Unaweza ukapata soft copy, unaweza ukapata vitabu OG vyenyewe katika library yake ya maana. Ni mtu mkubwa sana huyu ambaye anaweza kufikisha vitabu akiwa na story kadha wa kadha, kede wa kada, kwa wale ambao mnaweza kufanya test ambao mtaanzia kuandika vitabu na story moja kwa moja. Muone Brokenes pale ambaye ni mtu mwenye masters ameandika story kama za kutosha pale, na bei ni che sana ukihitaji kununua, maana inaingia kwenye kama elfu ngapi hiyo brother? 20,000. Sawa sawa, ni kwenye 15,000, 8, 8,000 unaweza ukaongea naye live. Kwa hiyo ingia moja kwa moja katika library ya Kenneth, unaweza ukapata linki pale ukaingia na kusoma pale, mambo ni moto moto. Ila ukihitaji story, kwa sababu kuna muda itafika wa English watu wote nitakuja kuandika story. Kwa hiyo anazo story kadha wa kadha kama Yaves and Dream, Once I Date, kuna The War at the Forest, kuna Once I Date, kuna My Sacred, kuna My Beloved Mom, kuna What Happened, kuna What Exists in the Days and What Will Occur. Kila aina ya story unayoitaka hivyo pale, ziwe za malavi davi, za vita, za mafolklore, za manyambisi, za maoracles, utazipata live. Okay, hivyo hivyo naachia usukani Innovation. Tutakutana katika siku nyingine moja kwa moja.